Yesu, yeye ambaye hakutuacha tukawa mawindo. Leo tunapoitaja Jumapili ya kwanza ya mwezi Oktoba, iko neema ya Mungu inayotenda kazi katikati yetu, na tuitazame kwa namna ya tofauti, tuitazame kwa viwango vya tofauti katika wakati na majira haya, ili kile ambacho Mungu amekufanya ubaki kiweze kuwa dhahiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tutaongozwa na wazo hili: Mungu hachukui sadaka kwako kwa sababu ana uhitaji. Hebu mwambie jirani yako, Mungu hachukui sadaka kwako kwa sababu ana uhitaji. Mwambie wala hatakuwa muhitaji, ila wewe ndio unamhitaji kila siku, kila saa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hachukui sadaka kwako kwa sababu ana shida, kwa sababu ana dhiki, kwa sababu ana uhitaji wowote. La hasha. Mungu anachukua sadaka kwako kwa sababu tu anataka kuangalia moyo wako. Anataka kuangalia moyo wako, si kwamba ni mhitaji. Kama angekuwa mhitaji tungelimchinjia ng'ombe na mbuzi na kondoo aje ale, lakini hahitaji ubwabwa, hahitaji ugali, hahitaji nyama choma, hahitaji kitimoto, hahitaji hata kuku wako, hahitaji chochote. Anataka kuuona moyo wako, namna ambavyo unampenda na namna ambavyo uko tayari kumwelekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Tunamuona hapa Kaini na Habili, namna ambavyo walikwenda kumtolea Bwana sadaka. Mwanzo 4:1 mpaka 7. Adamu akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema nimempata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili, alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema hutapata kibali, usipotenda vema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini ya kupasa uishinde. Hawa ni ndugu wawili wazaliwa wa Adamu na Hawa, na kila mmoja alikuwa na jambo ambalo alikuwa analifanya, lakini wote walikwenda kutoa sadaka. Biblia haizungumzi sana habari ya sadaka ya Kaini, sababu anasema tu akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Alafu Habili anaenda more miles, anaenda hatua kadhaa zaidi. Biblia inasema Habili naye akaleta sadaka za wanyama kwa Bwana, lakini akaongeza kitu cha ziada, na hiki ndicho ambacho kinasababishwa na moyo wa kumjua na kumpenda Bwana. Akasema akachagua wanyama walionona. Hakuchukua tu wanyama, kwanza wale wa kwanza, lakini pia wale walionona. Maana yake nini? Akachukua wale waliokuwa bora kwake, Wale ambao angewapenda na bila shaka angeona wangekuwa wanafaa kwa faida yake yeye, lakini moyo wake ukamsukuma kutambua kwamba hawa wanyama kukua kwake, kuendelea kwake, kuongezeka kwake ni Bwana mwenyewe amenisaidia, na kwa sababu hiyo lazima nichukue kilicho bora nimpelekee yeye. Na ndio maana Mungu hakuangalia ile sadaka. Swala la Mungu hapa sio ile sadaka. Ndio sababu nikakwambia Mungu haangalii sadaka unayotoa, anaangalia moyo unaotoa sadaka. Moyo unaotoa sadaka ndio wenye nguvu zaidi kuliko sadaka. Haleluya, haleluya, haleluya. Moyo unaotoa sadaka ndio uliomuhimiza Habili ajitafakari mara mbili mara tatu, ajioji mara mbili mara tatu kwamba ninakwenda kwa staili gani kutoa sadaka. Je, ninachukua tu ili mradi au ninajitafakari kwanza? Alipofikiri sadaka, akafikiri kwanza habari ya malimbuko, wazaliwa wa kwanza kibibilia ni wa Bwana. Jambo la pili, akafikiri habari ya vilivyo bora, vinavyopendeza, vinavyovutia, akasema navyo ninavipeleka kwa Bwana. Bwana alipoitazama ile sadaka, akautazama moyo wa Habili. Biblia inasema akamtakabali Habili na sadaka yake, wala Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha niseme na ndugu zangu walioko hapa, kwa wale ambao metoka mikoani, acha watu wa Upanga na Amana na Mwananyamala, kuna kitu kilichokuwa kikiitwa sikukuu ya mavuno ambayo inaendelea mpaka leo, ambayo wazee na walikuwa na aina tofauti tofauti za mavuno. Sio mavuno tu kama tunavyozungumza hapa. Kuna mavuno ya mahindi yana msimu wake, kuna mavuno ya kahawa ni ya msimu wake, kuna mavuno ya wakati wa vitu vya porini kwa maana ya nje ya maeneo ya nyumbani yana msimu wake. Kuna wakati wa mavuno ya vitu vile mnavyovuna kwenye mazingira yale pale mnapoishi yana wakati wake. Sikiliza kitu ambacho watu walikuwa wakifanya na namna ambavyo mavuno yalikuwa yakitolewa, na namna ambavyo kwa sababu ya mavuno hayo hayo watu wengi sana walibarikiwa, watu wengi sana walifanikiwa, watu wengi sana waliinuliwa. Sio kwa sababu ya wingi wa vitu walivyokuwa wanatoa, lakini kwa sababu ya heshima ambayo walikuwa wanampa Bwana, na Bwana hakuwaacha, Bwana hakuwapungukia. Sikiliza, ni wakati huo ambao haikuwa kitu cha ajabu mtu kuchukua gunia 100 za kahawa anapeleka kanisani. Sio familia moja, sio mbili, sio tatu. Amebeba gunia 100 anapeleka kanisani mavuno. Haikuwa kitu cha ajabu kwamba mtu amevuna shambani, ameleta malori kadhaa ya mahindi, alafu anabeba, unashangaa tu, na huwezi kumjua hata aliyeleta, huwezi kumjua. Acha mbwembwe za kizazi hiki, huwezi kumjua aliyeleta hayo mavuno. Utashangaa tu mnafika kanisani, kuna aliyeweka sale na maua, kuna ameweka ukoka, kuna yani kila mtu anatafuta namna yake ya kupatana na Bwana kutokea kwenye mavuno hayo hayo. Huyu kaweka sale, huyu kaweka ukoka, huyu kaweka sijui maua ya aina gani, huyu si kaweka ya aina hii. Unakuta uwanja umejaa magunia, kanisani kumejaa magunia. Angalia kitu ambacho kilikuwa kinatokea.